Basi watazamaji wa Biblia Nguzo la Ulimwengu, karibu tena kwa sehemu ya pili ya maisha baada ya kifo, yaani hali ya wafu, life after death. Katika mjadala huu au mada hii, naomba usikie hivi. Nitagusa sehemu mbili ambazo zimeeneza uongo kwa washirika wengi na kwa watu wengi ulimwenguni kuhusu jambo hili la maisha baada ya kifo. Kwanza kabisa nitataja uongo unaotoka Vatican, Rome, unaoenezewa sehemu ya Wakatoliki. Ya pili nitagusa au nitaguzia uongo unayetoka Maka na kuenezwa kwa Waislamu. Tulisema tutaingia Uislamu kidogo kiasi tukinukuu Quran, lakini wacha nianze na uongo unaotoka Vatican. Uongo unaotoka Vatican unasema hivi: ili mradi tu umetimiza maagizo la kitabu cha kanisa la Katoliki, maagizo la kitabu cha kanisa la Katoliki, si maagizo ya Mungu kwenye Biblia, wewe baada ya kufa utakuwa ni mwenye kuingia mbinguni ya Mungu. Huo ni uongo na nataka nithibitishe. Biblia inasema hakuna mtu yeyote anaweza kumwombea mwingine akiwa amelala ndani ya dhambi aweze kuvuka kwa njia ya kusamehewa. Hata ufanye nini ukilala mwenye dhambi, unaamka ukiwa mwenye dhambi. Maana kulipia gharama ya mtu kwa kumwombea asamehewe akiwa maiti, Mungu amesema si Mungu wa waliokufa, ni Mungu walio hai. Kwa hivyo dhambi zako unazitubu ukiwa hai, na hakuna yeyote awe ni kiongozi mkubwa namna gani wa dini ana uwezo wa kukuombea ati uende purgatory, usumbuke sumbuke kidogo huko, usamehewe dhambi zako huku wakikuombea, alafu uvuke uingie mbinguni. Huo ni uongo ambao uko wazi na hakuna maandiko yoyote katika Biblia toka Mwanzo mpaka Ufunuo yanayotaja purgatory. Huo ni uongo wa dini, na naomba nikusomee ile sehemu inasema hivyo, maana tulisema hapa tutakwenda kwa ushahidi wa maandiko ya Biblia. Yeyote atakwambia bila ushahidi wa maandiko usimsikize ng'o, lakini ukiambiwa kwa ushahidi, naomba usikie. Sasa sikia, hakuna mtu ako na uwezo wa kukuombea usamehe dhambi zako uingie mbinguni ikiwa umekufa mwenye dhambi, awe ni bishop, awe ni archbishop, awe ni father, awe ni brother, awe ni sister, awe ni nani, hakuna mtu ana uwezo huo. Naomba nikusomee Zaburi 49:7, 49:7 Psalms. Zaburi 49:7 inasema hivi: hakuna mtu awezaye kukomboa nafsi ya ndugu yake wala kumpa Mungu fidia, compensation, ashawahi akiwa amekufa kwa ajili ya huyo mtu marehemu. Hakuna mtu awezaye kumkomboa ndugu yake akiwa amekufa kwa kumpa Mungu fidia, iwe ni ya maombi, iwe ni ya sadaka. Hakuna. Maana fidia ya nafsi zao ina gharama kubwa sana, wala aliyekufa ana budi kuiacha yote aliyoacha milele. Kwa hivyo mtu akikwambia ati umekufa mwenye dhambi, utaombewa, utaingia toharani, purgatory, uombewe, uvuke, uingie mbinguni, mwambie akuonyeshe hayo maandiko kwenye Biblia. Lakini kama ni kitabu cha kanisa usikubali, maana kitabu cha kanisa kimetengenezwa na wenye madhehebu na wako na nia ya kutengeza kitabu cha kanisa. Kitabu cha kanisa si kitabu cha Mungu, ni kitabu cha binadamu walioungana wakatengeneza dhehebu. Lakini Biblia ndilo neno la Mungu pekee. Na nikisema hivyo usianze mishipa kunichukia, maana huo ndio ukweli, na huu ukweli ndio unakusaidia. Hata Waislamu wamedanganywa namna hiyo hiyo. Wacha nikusomee katika Kurani 12, sura ni ya 12, haya ni ya 106, inasema hivi, na hiyo ni Kurani. Na wengi katika hao Waislamu hawamwamini Mwenyezi Mungu isipokuwa na huku wanatia ushirikina. Katika ufafanuzi wa haya hiyo katika Kurani sura ya 12 aya 106, ufafanuzi wa sura hiyo na haya hiyo ni huu: na haya hata hapa petu tunayo, japokuwa tunafuata Uislamu, lakini tunatia ushirikina pia. Tunakwenda makaburini na kuzungumza na maiti. Je, maiti wanasikia? Vivyo hivyo wanavyofanya Waislamu ndivyo wanafanya watu wanaofuata imani ya kutoka Vatican. Hali ya kuombea wafu haiko kwenye Biblia. Waislamu wanakwenda makaburini. Unasikia Muislamu akikwenda akitembea akiangalia kaburi pande hii na pande hii akisema asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, anasalimia maiti, anasalimia makaburi. Vivyo hivyo ndio watu wa imani ya Vatican wanafanya, wanakwenda makaburini kuombea waliokufa. Hiyo haiko kwenye Biblia hata kidogo, na huo ni uongo ulioenezwa tangu jadi. Na unajua uongo ukienezwa kwa wingi kwa akilini za watu unakuwa ni kama ukweli na si ukweli. Maana jinsi ulivyokufa uliko unaamkia hukumu. Ufunuo 14:13. Matendo yako yanakufuata kaburini pale. Mambo ya kuombea maiti hayapo. Mtu wako akifariki ni kaburini, roho yake kwa Mungu aliyeitoa. Kushirikiana naye tena hakuna. Ati nilimwona usiku akiniongelesha, nilikutana naye barabarani akaniuliza ni kwa nini mtoto wenyu wa pili hamjamuita jina langu. Hayo ni mapepo ambao wanachukua umbo wa mtu aliyefariki. Usifikiri hata siku moja ati huyo ni aliyetuacha, aliyezungumza nawe katika ndoto, barabarani, nyumbani. Huyo ni shetani, ni mapepo wanachukua umbo wa watu waliokufa. Lakini jambo moja nataka niseme hapa hivi, mashetani, mapepo wana nguvu tu ya kuchukua umbo wa mtu aliyelala akiwa mwenye dhambi, aliyelala bila dhambi. Mapepo hawana nguvu ya kuchukua umbo wake, uso wake, wakatembelea walio hai na kuzungumza nao. Hawawezi. Maana waliolala wakiwa watakatifu mbele ya Mungu, roho zao, mioyo yao haiwezi kukaribiwa na shetani. Mtu akikudanganya ati waliolala wanatuona, tufanye mema maana pale walipo wanatuona. Nilisikia kwa mazishi mwingine alisema tutende mema kwa sababu huu tunamsindikisha anatuona. Huo ni uongo, mawazo ambayo yamerundikwa kwenye akili zao kutoka kwenye vitabu vya madhehebu yao Sio kutoka kwa Biblia, na ukarundikana kwao ikawa ni kama ukweli, na si ukweli, ni uongo. Naomba nikusomee, maana tunasoma kwa ushahidi. Na kusomea kitabu cha Wakorintho wa kwanza 6, sura ni ya 6, aya ni ya 9 na 10. Au hamjui ya kuwa wadhalimu